Collins Katuva alifanya mtihani wake wa darasa la 8 mnamo mwaka 2017 na akapata alama 361, na kwa sababu alikosa karo akarudia mtihani huo mwaka 2018 na akapata alama 386 na pia akakosa mfadhili. Alikuwa amekata tamaa na kuendelea na masomo yake, lakini msamaria mwema akabisha kwake na kumpeleka shule licha ya kukosa bidhaa muhimu za msingi. John Wanyama na taarifa kamili.
Sisitiza na kuhimiza wanafunzi kujiunga na shule za upili hasa kidato cha kwanza. Uchunguzi wetu umebaini kwamba wanafunzi wengi bado wako majumbani kwa kukosa karo. Collins Katuva ni mfano tu, kwani yeye alikuwa ameamua kufanya vibarua kijijini kutafuta karo ili aweze kurudi shule siku za baadaye. Hata hivyo, leo amepata mgeni ambaye hakumtarajia, ambaye pia ni msimamizi wa elimu katika eneo la Turbo, akampeleka katika shule ya ndoto yake ya Paul Boit.
Muda wote ambao kwamba nimekuwa nikikaa nyumbani, nimepata shilingi, nilifanya kibarua na marafiki zangu nikapata shilingi 10,000.
Collins ambaye ameandamana na mamake mzazi alionekana nadhifu akiwa na sare yake ya shule ya msingi na bidhaa chache katika mfuko huu. Amepata fursa ya kipekee kujiunga na shule hii ingawa hajaweza kumudu mahitaji mengine muhimu ya shuleni.
Nitashukuru sana Maulana ili niweze kutimiza ndoto yangu ya kujiunga na shule na Kenya School of Medicine.
I'm happy that the principal extended a good gesture by accepting the boy. He doesn't even have uniform, he doesn't have a mattress.
Kuyo Ole Sayian amesema kuwa atahakikisha kila mwanafunzi katika eneo la Turbo ameenda shuleni liwe liwalo. Ameongeza kuwa licha ya wanafunzi kukosa karo na bidhaa muhimu za kimsingi, ni bora waruhusiwe kujiunga na kidato cha kwanza, mwishowe watafute mbinu na wafadhili wa kuwasaidia wanafunzi hao.
And a lot of transparency, because the way these bursaries are disbursed, sometimes you wonder, how do they identify the beneficiaries? Because a boy like this, honestly, I don't think he could have missed the eye of the local leadership of that area.
Mkuu wa shule ya Paul Boit Bosolo Shem amesema shule hiyo imejaza nafasi zote za usajili wa wanafunzi kupita kiasi na kuiomba serikali kuwasaidia kwani wanakumbwa na uhaba wa madarasa, maji, mabweni miongoni mwa matatizo mengine, huku akiwaomba wahisani kuingilia kati na kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza katika jamii.
But we will take him in and hope that well-wishers will come up to assist us, have these boys' fees paid, and also assist him in getting the basic requirements in school.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.